Mapambano dhidi ya dawa za kulevya nchini yameongezewa nguvu mara baada ya Umoja wa Mataifa kuona umuhimu wa kuiunga mkono mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya kwa kufungua kituo cha taarifa ndani ya ubalozi wa Italia kitakachopambana na biashara ya dawa za kulevya. Ufunguzi huo umefanywa na balozi wa Italia nchini Roberto Mengoni na mwenyeji wake waziri wa sera, bunge, kazi, vijana na walemavu Jenista Mhagama pamoja na kamishna mkuu Rogers Sianga.
Kwa hiyo leo kwa kweli ni historia kubwa inatengenezwa katika nchi yetu, kwa sababu wenzetu wa mamlaka sasa wamepewa nguvu ya ziada, wamepewa kikosi kazi cha ziada ambacho wataanza kufanya nacho kazi, na mwisho wa siku watatusaidia sana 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 kwenye mapambano haya ambayo tumeanzisha kama nchi kuhakikisha kwamba tunapambana na hili tatizo la dawa za kulevya nchini.
Sisemi kwamba jambo hili limekuwa gumu mpaka tunaomba msaada kwa watu wengine. Tunalifanya, lakini tunapopata msaada wa wafadhili au wapiganaji wenzetu ambao walikwisha kupigana vita hivi kwa muda mrefu, tunajifunza kutoka kwao. Sisi sio kisiwa, na mara nyingi mpiganaji yeyote anachukua mbinu alizonazo yeye, lakini pia anatafuta mbinu ambazo wenzake wengi waliotangulia walikuwa wanazitumia zile mbinu. Tunapopata watu kutoka European Union, ubalozi wa Uingereza huko hapa, wametusaidia kutupa mbinu, kutupa mafunzo. Maofisa wetu ni wapya, wana mwaka mmoja tu toka wameingia kazini, na sasa tunapata mafunzo na vifaa vya kufanyia hii kazi.